Ama chanzo chako kinaweza tafsiri maisha yako kuwa salama au kutokuwa salama. Leo uko unateseka, kuna mambo ambayo unateseka nayo leo, kuna mambo unaona yanakataa leo, ni kwa sababu ya chanzo. Kuna vita unapigana navyo, ni kwa sababu ya chanzo. Chanzo chako usipokijua vizuri ama usipokielewa vizuri, kinaweza kuharibu maisha yako, ama chanzo usipokishughulikia vizuri kinaweza kuharibu hatima yako leo. Na ndio maana Daudi akasema, misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya
Aha. Oh yes. Nini? Amen.
Leo mwenye haki wangu, kuna vitu vimeharibika kwenye maisha yako na ujui nini utafanya, kwa sababu misingi iliharibikaga zamani.
Oh yes.
Kuna matatizo huko unapigana nayo leo ya umaskini, kuna matatizo unapigana nayo leo ya kukataliwa, ni kwa sababu misingi iliharibikaga zamani.
Yes.
Lutu alikuwa na watoto wawili wa kike, na hao watoto wawili Bible inasema wakalala na baba yao. Walipolala na baba yao, kila mtu akachukua mimba akazaa watoto wa kiume. Mmoja akamwita Moabu, mwingine akamwita Benami. Sasa Bible inasema yule upatikanaji wa wale watoto likawa chukizo mbele za Bwana, na ilipokuwa chukizo mbele za Bwana, angalia kitu Bwana anasema. Anasema Moabu na Muamoni wasiingie katika kusanyiko la Bwana.
Yes.
Kizazi mpaka cha 10, mtu yeyote yule asiweze kuingia. Manake wanawekewa mipaka, hawataki kubarikiwa, hawataki kuendelea, hawataki kufanikiwa, hawataki kula baraka za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya misingi, kwa sababu ya asili, kwa sababu ya chanzo chao,
Yes. Amen.
kwa sababu ya namna walivyopatikana, kwa sababu ya namna walivyotokea. Ile asili ikaleta laana kwao ya kuwawekea mipaka wasiweze kubarikiwa. Na leo kuna mtu uko hapa leo unaishi hii roho, kuna mipaka imewekwa kwenye maisha yako kwa sababu ya asili yako.
Yes. Oh yes.
Ndio Bwana amenituma, kila asili inayozuia wewe usifanikiwe, kila asili iliyokuwekea wewe sheria, hautaki kuendelea, hautaki kuolewa, hautaki kuzaa, hautaki kujenga.
Oh yes. Yes.
Bwana amenituma, hiyo asili inaharibika.
Amen.
Moabu yeye ni mtoto tu, na yeye alivyopatikana amepatikana kwa makosa ya mama yake. Mama yake yeye amelala na baba yake. Sasa Moabu anajikuta yupo kwenye matatizo kwa sababu ya makosa ya mama yake. Leo hii kuna matatizo upo nayo ndani kwa sababu ya makosa ya wazazi wako, kwa sababu ya makosa ya baba yako, kwa sababu ya makosa ya bibi zako.
Oh yes.
Na ndio maana Bible inasema nitapatiliza kizazi mpaka kizazi kwa makosa ya baba yao.
Yes. Yes. Yes.
Leo nimekuja, kila makosa ya baba yako unayatumikia leo yanaharibika katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tayari Moabu amezaliwa, haijalishi atakuwa na hatima kubwa, haijalishi atakuwa na akili, haijalishi atakuwa mrembo, haijalishi atakuwaje, lakini pamoja yeye yuko vile, anajikuta tayari yupo kwenye mipaka.
Oh yes. Amen.
Kuna leo watu umejikuta tayari upo kwenye kifungo.
Yes.
Unazaliwa tu hivi pa, unakuwa unajikuta tayari unaumwa kisukari, tayari uko na ukimwi, tayari uko na kansa, tayari washakuwekea wewe ni tasa, tayari kuna mipaka hutaki kufanikiwa, tayari hutaki kuendelea.
Yes. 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 Yes.
Wewe mwenyewe unajiuliza, haya matatizo yanatoka wapi?
Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Nimetoka nayo wapi?
Yes.
Mbona mimi napenda Mungu?
Uh-huh.
Mbona natembea na Mungu?
Yes.
Lakini mbona siendelei? Nisikilize, kuna asili nyuma yako ilishakutengaga zamani na Mungu, ilishakuwekeaga mpaka kati yako na Mungu.
Yes. Yes.
Hautaki kuishi baraka za Mungu. Leo nakuja kuiharibu katika jina la Yesu.
Amen.
Oye, nasema iharibike. Inua mikono, sema iharibike.
Amen. Iharibike. Power.
Mahali ulitokea, chimbuko lako ndilo lina majibu stahiki, yawe sahihi Sio sahihi.
Yes.
Namaanisha yawe mazuri au mabaya, hauwezi kuwa tofauti na asili ya kwenu kama hujajitenga nayo.
Yes. Uh-huh. Amen.
Asili haiogopi cheo chako.
Yes.
Asili ya damu haiogopi urembo uko nao.
Amen.
Asili ya damu haiogopi wewe ni nani.
Yes.
Asili ya damu inaogopa mtu ambaye anakuja kukukomboa kinyume na asili yako.
Amen.
Asili ilimkataa Rutu asikae na mume. Rutu anaolewa, anafanikiwa kuolewa, asili inaua.
Yes.
Anaolewa na mwanaume, yule mwanaume anakufa.
Yes.
Asili inakataa Rutu asifanikiwe, inamtia umaskini, anakuwa mwanamke wa kuokoteza okoteza. Nikasema Jumapili, dalili ya kifungo cha damu ni maisha ya mipaka.